Yes.
Ongea nasi siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Baba hakuna Mungu kama wewe, na ni katika jina lako la Mwana la Mtakatifu Baba tumeomba na hata kuamini.
Ndio. Yes, Lord. Ndio. Amen.
Sema amen.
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 Sema amen.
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 Tunaenda kushangilia ili tuingishe yule akatae kutuletea neno la siku ya leo. Mko tayari? Nasema moja, tunasema Jesus. Haya, moja, moja,
Jesus.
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 mbili, tatu, shangilia.
Jesus. Jesus. Jesus.
Amen. Amen. Simama, simama. Hebu simama kama unaweza simama. Kama wewe si mgonjwa, kama hauko miezi 8, 9, hata kama ni miezi 2, simama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama, simama. Nataka tuseme, unajua si mimi tunashangilia, ni Yesu.
Yes.
1, 2, 3, tushangilie vizuri Bwana Yesu ambaye amefanya tu hapa siku ya leo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
Amen. Jesus. Jesus. Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Amen. Amen. Hebu ona mwingine amekaa chini. Simama, simama. Ama nichague leo kuhubiri kama tumesimama. Unajua tukihubiri kama tumesimama, hiyo ndio tunaita kusimama na mchunga? Si ni kusimama na mchungaji? Wanasema hapana. Haya, unaweza pata kiti chako, keti chini. Keti chini, Mungu akubariki. Pata kiti chako, uketi chini, na Mungu wetu atubariki sana sana.
Yes.
Ni wangapi wanafurahi kuwa katika nyumba ya Bwana?
Ndio.
Unasikia ukiingia kwa kanisa unasikianga aje? Unasikia roho yako iko sawa? Ni nani anasikianga hivyo? Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina. Nyumba ya Bwana ni mahali pazuri, mahali kila mtu ni mtu katika jina la Yesu.
Kweli.
Nataka tuingie kwa Bible, na kabla tujaingia kwa neno, ningeomba ugeukie jirani yako umshuhudie kidogo, maana umekataa kushuhudia. Shuhudia jirani yako kidogo, mshuhudie tu dakika moja, muulize habari ya wiki, unaendeleaje? Mwambie ile ushuhuda hujashuhudia nishuhudie. Amen. Msalimie kwa furaha, msalimie tu kwa furaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen, amen. Unajua, najua nimesikia mkishuhudiana. Nashukuru Mungu amenifikisha siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa wema wake. Hizo ni maushuhuda. Si ni kweli? Ya, sio nguvu zako zimefanya ufike hapa siku ya leo. Ni neema ya Mwenyezi Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Nataka kufunza polepole. Na wewe kama na kila mtu tafadhali tutulie sasa. Nataka kufunza polepole ili nyumba ya mwili wa Kristo ama kanisa la Bwana tukaweze kubarikiwa. Bwana atukuzwe.
Amen.
Number 1, nataka kufunza kuhusu upendo wa Baba. The love of the Father. Kama unaandika, andika upendo wa Baba. Love of the Number 1, na usilale.
Father.
Maana leo sikimbii na sitoi sauti. Leo nitahubiri pole pole. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kanisa, church is a family. Kanisa ni family?
Familia.
Kanisa ni familia.
Familia.
Na hii familia inaunganishwa na upendo. Familia inaunganishwa na Nataka tuangalie setup ya family tuilete kwa kanisa.
upendo.
Family, church ni family, na ndio maana tuko na baba. Na pia church imeunganishwa na upendo na neema. The church must be so gracious. Kama tunahukumiana, tunahukumiana kwa neema. Hiyo ndio kanisa inafaa hivyo. Hallelujah.
Amen.
Upendo, Biblia inasema upendo unafunika wingi wa dhambi. Si makosa, upendo unafunika wingi wa dhambi.
Kwa hivyo kanisa ya kweli, kanisa ya Kristo inafaa ni familia na inafaa kuwa imeunganishwa ama inaongozwa na upendo na neema. Haleluya.
Amen.
Tunasoma Luke 15, Luke 15, jenga jiandae, Luke 15, 11 mpaka maybe 20, 21. Now church. Ama kwanza tusome, acha tusome neno maana neno linatuongoza. Hata mimi nitasoma ndio nisome haraka. Jenga mimi nasoma haraka kuliko. Luke 15:11. Nitasoma kwa haraka. Wewe bora ufuate. Yesu akaendelea kusema, kulikuwa na mtu mmoja mwenye watoto wawili wa kiume. Yule mdogo alimwambia baba yake, "Baba, nipe urithi wangu." Naye akawagawia mali yake. Baada ya siku chache yule mdogo aliuza urithi wake, akasafiri na fedha aliyopata akaenda nchi ya mbali ambao alitumia ovyo. Alipomaliza kutumia kila kitu, kukatokea njaa kali katika nchi ile, naye akaanza kuhangaika. Akaomba kazi kwa mwananchi mmoja huko, naye akampeleka shambani mwake kulisha nguruwe. Alitamani kula maganda waliokula wale nguruwe, ila hakuna mtu aliyempa kitu. Alipoanza kupata akili, akafikiri, mbona kuna wafanyikazi wengi kwa baba yangu wanaokula na kusaza, nami ninakufa njaa. Nitarudi kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa Mungu, nimemkosea Mungu na nimekosea wewe pia. Sistahili hata kuitwa mwanao. Nifanye kama mmoja wa wafanyikazi wako. Basi akaanza safari ya kurudi kwa baba yake. Alipokuwa bado mbali, baba yake alimuona na kwa moyo wa huruma alimkimbilia, akamkumbatia na kumbusu. Mwanawe akamwambia, baba, nimemkosea Mungu na nimekosea wewe pia, sistahili hata kuitwa mwanao. Lakini baba yake akamwambia watumishi wake, haraka leteni nguo nzuri mkamvike, mvisheni pete na viatu, mchinjieni ndama mnono tule na kusherehekea, kwa sababu huyu mwanangu alikuwa amekufa, kumbe yu hai, alikuwa amepotea, lakini sasa amepatikana. Wakaanza kufanya sherehe. Praise God.
Amen.
Now nataka kuongea kuhusu upendo wa baba. Na baba ni mmoja.
Ndio.
Hawezi ita mjomba wako baba.
Kweli.
Hata kama alikulipia school fees, hawezi ita mjomba wako baba. Hawezi ita ndugu yako mkubwa baba.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo baba ni mmoja. Nataka kuongea leo kuhusu upendo wa baba. Haleluya.
Amen.
Na baba yako, na kwa family setup, hata kama tuseme mtu amekuja kwa familia yenyu na mnajiintroduce, utakuta familia kama walikuwa watu 8, mtu anasema hii familia tulizaliwa watu 8, lakini katikati atasema lakini wawili waliaga. Hata wale waliaga ni wa ile familia. Na hata kama baba ana introduce familia yake ama mna introduce familia yenyu, kama kuna wazimu anaokota makaratasi kwa soko yenyu, hamumuitangi wazimu. Mnasema tumezaliwa watu 6, hata ndugu yangu Ndongo. Na huyo Ndongo ndio watu wanamuitanga wazi. Watu wa nje wanaita Ndongo ama Wamboi ama Wangare, wanamuita wazimu, lakini ikifika kwa boma mnamuita ndugu yetu.
Kweli.
That is a family setup. Hallelujah.
Amen.
Baba yako ni baba yako.
Kabisa.
Ambia mwenzako baba yako ni baba yako.
Baba yako ni baba yako.
Hata kama ako na chongo, hata kama ako vipi. Hallelujah.
Amen.
Huyo ndiyo baba yako. Hata wakati tulikuwa tunasoma sisi, na pengine umefika mahali uitishwe baba yako akuje shuleni, ulikuwa unaenda kwa baba yako. Zamani hakukuwa na boda, wazee wa zamani walikuwa wanaendesha baiskeli. Yule mzee alikuwa anaendesha baiskeli hiyo miaka, alikuwa anaitwa tajiri.
Sio nyumba nyingi zilikuwa na baiskeli. So baba yako kama alikuwa anakuja na baiskeli, huyo ndio baba yako.
Ndio.
Baba yako kama alikuwa anakuja na kaptula, huyo ndio baba yako.
Kweli.
Baba yako kama alikuwa anakuja na inaitwaje? Siku hizi kuna flota, kuna zile zingine zilikuwa zinashonwa za tairi. Akala. Kama alikuwa anakuja shule na hizo, haungeweza kubadilisha baba yako. Ulikuwa unasimama karibu na yule mzee amevaa akala akiwa ana represent baba yako.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Na wazee wa zamani ni wazuri, walikuwa na maono.
Yes.
Hata sisi tuko na, hata sisi tuko na wazee wa leo tuko na maono. Kwa sababu kama hakuna maono, watu wanaangamia.
Yes. Tangamia.
Justus, hello sir. Najua hiyo karika yenyu. Hii karika yenyu hapa kina Elisha. Zamani hakukuwa na tape measure. Sasa baba kama anapima kinyasa ya shule alikuwa anachukua uzi. Anakupima. Zamani wamama hawakuwa wananunua uniform, wazee ndio walikuwa wananunua uniform. Sasa anazungusha kamba, anapima waist. Huyo ni baba, sema huyo ni baba.
Hiyo ni baba.
Anarudi anapima kurefuka. Akipima kurefuka kama uko class 3, alikuwa anapima mpaka class 8. Hallelujah.
Amen.
So wewe ulikuwa unaenda shule unachekelewa na watoto wengine, maana ile kinyasa uko nayo imekataa skirt, imekataa trouser, haieleweki, haiko kwa trouser, haiko kwa skirt. Lakini baba alikuwa anaona utafika class 8. So yeye alikuwa anaweka kamba akijua hiyo kinyasa utasukuma nayo mpaka class 8.
Ndio.
Hao mababa walikuwa na maono. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba yako, haleluya. Baba yako ni baba yako. Amen.
Amen.
Hata kama hana pesa ni baba.
Ni baba.
Hata kama analima miwa ni baba.
Ni baba. Ndio.
Hata kama analima majani chai ni baba.
Ni baba. Aha.
Hata kama ako kwa nyumba ya matope.
Baba.
Haleluya.
Amen.
Baba ni baba.
Ni baba.
Kuna baba mmoja nilijua, huu ni ushuhuda wa kweli. Kwa nyumba yake kulikuwa na minister. Sijui kama mshai support ndugu zenyu, sister zenyu, mnawasupport, mnamsaidia apate kazi. Anaenda anakunywa pombe, anavutwa kazi. Mnamtafutia ingine, mnajaribu hata kumnunulia nguo za kwenda interview. Anaenda miezi 2 anakunywa, anaharibu kazi. Lakini nimekuja kusema as long you are a family member, hauwezi chokesha watu wa ile familia. Kwa hivyo kanisa lazima tujue kanisa ni familia.
Ndio.
Ndio usichoke na mtu. Haleluya.
Amen.
Jenga. Kuna watu watakuja kwa hii praise and worship. Hawa na wengine. Hata yule atakuja akisema, ainuliwe Bwana ya mabwana, ainuliwe Bwana ya mabwana, bado ni wa praise and worship. Atafutwe kwa beats mpaka ingie, maana kila mtu kwa familia ni muhimu.
Ndio.
Yes? Hata utakuja hana ajui key, atafutwe, bora ako nataka kutumika, asifukuzwe na asitupwe. Sema amen.
Amen.
Maana huyu mtu siku moja atakuwa star. Na kila mtu anaanza hapo, anaenda anakuwa star.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Atafutwe. Kila mtu kwa nyumba ya baba ni muhimu. Hata yule anaosha kanisa, kama hangekuwa anaosha kanisa, tungekuwa tunakuja kanisa ikiwa na matope.
Ndio.
Hata yule anaosha choo, kama hangekuwa anaosha choo katika nyumba ya baba, tungekuwa tunaenda kwa choo tunakuta zimeharibika.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa baba ni baba. Hata kama alikununulia kaptula ya kuanzia class 3 mpaka standard 8, wewe usimchukie.
Ndio.
Ni vile alikuwa anaona utamaliza class, alikuwa na maono utamaliza.
Haleluya.
Amen.
Baba ya mtu ni baba. Now, baba yako anaweza kuwa mdhaifu. Sasa si nimeongea setup ya family. Baba yako anaweza kuwa mdhaifu. Baba yako anaweza kuwa hawezi kile unataka, hawezi fikia, habadiliki kuwa baba. Baba yako akikushauri, baba yako akikufunza, baba yako akikukemea, habadiliki kuwa baba.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Hiyo miaka nimehubiri, kuna watu nimejaribu kuongelesha, na ile jibu kubwa wamenipatia wakati ninawashauri, wakati ninakuwa mkali ndio wabadilike. Ile wamekuwa wakinijibu, wananijibu, wananiambia, "Pasta, makanisa ni mengi." Huyo mtu anaongelesha baba yake hivyo, hajawahi, huyo hajapata baba. Hiyo ndio jibu nyingi nasikia. Ukikemea mtu mrekebishe asaidike, ananiambianga, "Pasta, makanisa ni mengi."
Uh-huh.
Oh my God. Lakini mtu ambaye anakaa chini ya mashauri ya baba, anakaa chini ya mafunzo ya baba, hata akisimama mahali anaweza sema proudly, mimi baba yangu ni fulani, sababu amefaulu. Nuhu ndio mtu wa kwanza kutengeneza pombe. Akatengeneza pombe na akakunywa, na pombe ni mbaya. Alipokunywa pombe ikamuonyesha atoe nguo zote, na akaona bado ako na manguo. So alipokunywa pombe Nuhu akatoa nguo zote, lakini yeye alikuwa anaona ako na manguo.
Ndio.
Hasa vijana wake wa kwanza akamuona, akaenda akaambia ndugu zake, baba yetu leo nimeona vile ako. Wa kwanza akasema, nimeona dadii vile ako, nimemkuta amekunywa, ametoa nguo zote. Ah, huyo baba ni mjinga sana. Lakini wale wawili wakajua baba anaweza kuwa uchi, baba anaweza kuwa alilewa akatoa manguo, lakini bado ni baba. Wakachukua nguo, maana walijua hawataona uchi wa baba yao. Wakachukua nguo, maleso, wakarudi na nyuma, wakafunika baba yao.
Ndio.
Sijui ni siku ngapi umefunika baba yako uchi, maana baba ni mmoja. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakamfunika uchi, na walipomfunika uchi, baba alipoamka hakuongea laana, lakini yule alimuona uchi, laana ilimwangukia.
Ndio.
Sisi ni wasomaji wa Bible. Ilimwangukia na ikaenda vizazi kadhaa, vizazi mingi, mpaka kwa New Testament hiyo laana inafanya kazi, maana hakukupatikana mtu wa kuiondoa.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
So baba, wewe number one, ni muhimu sana kutafuta na kurecognize baba yako. Kama vile unajua baba yako wa kimwili, naye wa kiroho, principle ni hizo hizo.
Ndio.
Either ni mdhaifu, either ako vipi, baba ni huyo umejichagulia. Sema amen.
Amen.
Now, huyu kijana leo tunaongea, leo tunafunza tu, hatuna haraka. Huyu kijana alikuta baba yake, hakuenda kwa anko. Na ni mzuri, baba alienda kwa baba yake. Na siku moja nikasema, hawa vijana wadogo, kijana mmoja ameenda jandoni, ameenda amemaliza kutengenezwa, na wakati alitoka akamwambia baba yake, mahali nilikuwa dadi ungejua ni wapi. Mahali nilikuwa dadi nimetoboa ungejua ni wapi. Hapo mahali nimetoboa.
Hapo
Hakujua baba yake alipitia huko zamani.
kitambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tuko hapo kwa baba.
Ndio.
Huyu baba Huyu kijana ni second born. Huyu kijana ni second born.
Ndio.
Na huyu kijana kuna first born. Lakini first born hajajua majira yake ya kugawia mali imefika.
Ndio.
So huyu kijana second born yeye amekomaa mawazo, ameshakomaa na anajua urithi wangu hauna mtu mwingine isipokuwa baba yangu. Huyu baba alikuwa na vijana wawili.
Ndio.
First born hajui wakati wake ulifika kitambo wa kugawiwa mali yake. Lakini second born ameshapata ufahamu, akajua masaa imefika nigawiwe mali yangu.
Ndio.
Na kile alifanya hakuna makosa hata kidogo. Alienda kwa baba yake mzazi, hakuenda kwa baba wa kambo. Akaenda akamwambia, dadi, amen, nataka unigawie urithi wangu.
Yes.
Na yule baba alikuwa mature enough kujua wakati wa kugawa mali umefika. Sikuwe kama wazee wa siku hizi, mtu amekuwa mkubwa, mtu ameoa, watoto wamekuwa wakubwa na mzee amekataa kugawa shamba. Sasa tunasikia makesi ya kwamba vijana walipiga mzee na shoka. Sio mzee anapigwa, anahitajika akufe, watu wagawiane mali. Maana masaa ya kugawa mali imefika na bado mzee ameshikilia. Na hii mali si yake, hata yeye alirithi kwa baba yake.
Ndio.
Sasa huyu mzee akajua kweli masaa imefika. Second born anasema nigawie mali yangu. Na yeye baba akamwambia, bas mimi nimekubali kugawa mali. Akamgawia sehemu yake.
Ndio.
Bible inasema yule second born alikuwa amekomaa, maana alijua kuuza shamba. Akatafuta mteja mnunuzi wa ile shamba, akauza yeye mwenyewe, maana shamba ni yake. Akauza. Lakini wakati aliuza, makosa ikatokea.
Ndio.
Makosa ikatokea. Ile makosa ilitokea ni kwamba hata kama aliuza mali yake, alienda mbali na baba yake. Makosa tu ni hiyo. Kuuliza urithi hakuna makosa. Kuuza urithi wake, hakuuza urithi wa brother yake, hakuuza urithi wa baba yake, hakuna makosa. Makosa iliyotokea ni hiyo pesa alichukua akaenda mbali na baba yake.
Ndio.
Halo, halo. Na alipoenda mbali, unajua angekuwa karibu na baba yake, baba yake angemdiscipline.
Ushauri.
Baba yake angemshauri.
Ndio.
Nunua ng'ombe ya maziwa 3 kwa hiyo mpesa, anza kufanya biashara kukamua. Lakini alienda mbali mahali baba yake hajui, mahali hana mtu anamshauri.
Nchi ya mbali.
Nchi ya mbali sana.
Ndio.
Makosa ingine ikatokea, akamaliza pesa yote. Akamaliza Pesa yote.
pesa yote. Hakuna ushauri wa baba.
Unajua, by the way, hakuna ushauri wa baba. Unajua hauwezi jiforce kuitanishwa na familia yenu.
Kweli.
Wendy, unajua huwezi jiforce, it is by default. Kuitanishwa na familia yenu, hiyo hujiforce. Mimi ni wa familia fulani, hiyo ndio familia yenu.
It is automatic.
It's automatic. Sasa akaenda akamaliza pesa. Alipomaliza mali ikaisha yote, akaomba kazi kwa mtu mmoja kwa ile nchi. Na yule mtu wa ile nchi alikuwa analisha nguruwe. Alikuwa analisha
nguruwe.
Nataka leo tusikizane mzuri. Ule mtu alikuwa analisha nguruwe. Ule kijana alipata shida. Wakikuyu tunasemanga, maana hatujui Kiswahili vizuri, yule mtu alikula shida. Hata nitumie hiyo. Yule kijana alikula
shida.
Unajua unaweza kula shida, unaweza kuliwa na shida, hata wewe ukule shida mpaka sasa mzoeane. So alikuliwa na shida na yeye akakula shida, wakazoeana.
Akakaa kwa ile nchi analisha nguruwe. Hiyo ndiyo kazi alikuwa anafanya. Lakini baba yake ako na wafanyikazi, baba yake ako na mali, lakini ye amechagua kwenda mbali na baba yake. Guza mwenzako mwambie baba yako ni baba yako.
Baba yako ni baba yako.
Hata wakati watu wanaenda wanapata degree ya masters, wanapata degree ya PhD, wanapata degree zote, yule anapata degree wa kwanza ni baba yako, sababu yeye ndiye amefanya upate hiyo degree. Tuko pamoja? Akaenda akakula shida, na yeye akakuliwa na shida, na yeye akakula shida mpaka wakajuana. Alipokuwa huko kwa hiyo mashida, akikuliwa na shida na yeye akikula shida, akarudi kwa mawazo yake. Akarudi kwa mawazo yake.
Kwa mawazo yake.
Akarudi kwa mawazo yake. Aliporudi kwa mawazo yake, akakumbuka kwa baba yake. Hebu ambia mwenzako, ni vizuri kuwa unakumbuka kwa baba yako. Mguze, mguze asilale, mguze asilale, mwambie ni vizuri kuwa unakumbuka kwa baba yako.
Ni vizuri kuwa unakumbuka kwa baba yako.
Haleluya.
Amen.
So akakumbuka kwa baba yake,
Kwa baba.
akakumbuka kwa baba.
Ndio.
Na alipokumbuka kwa baba, hakuwa na choice, hakuwa na any choice, hakuwa na any other choice. Maana nilisema baba ni baba. Baba habadiliki wakati rais anabadilika.
Ndio.
Baba habadiliki wakati katiba inabadilika. Baba habadiliki wakati fashion inabadilika. Baba anabaki kuwa baba.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na nimesema hata kama baba yako ako vipi, kama wewe ni mwana wa huyo baba, unasikia kuwa proud kuitanishwa na yeye.
Ndio.
Kuna watu ndio wamepandisha baba yao gari. Kuna watu ndio wamepeleka baba yao kwa mahoteli kubwa wa kule. Baba hangefika kwa sababu angefika, lakini kwa sababu wako na mtoto anajua baba yake ni baba. Siku moja nimeenda kukula kwa hoteli. Nimeenda kukula kwa hoteli. Wasichana wawili wakakuja na baba yao. Na huyu baba ni kweli alikuwa mgonjwa, ametoka hosi. Lakini ile jacket ule baba alikuwa amevaa, aliingia hoteli yote ikanuka, hoteli yote ikabadilisha harufu. Sasa hawa wadada wawili wanafurahia baba yao, sisi tunakula tukiwa tunaumia. Unakula ukisikia harufu na unajua huwezi kumfukuza. Kuna watu hawakumaliza chakula, lakini kitu cha kushangaza, wale wadada wawili hawasikii harufu ya baba yao mbaya, wanafurahia, dadi, utakula nini? Lakini sisi tuling'ang'ana, wengine wakaacha chakula wakalipa, wakiangalia huyo baba vibaya, lakini wasichana wake wanasema dadi, kula kile unataka.
Sababu sio baba yenu.
Maana sisi hakuwa baba yetu.
Ndio.
Yeye hakuwa anasikia harufu ya baba yao, lakini sisi ilikuwa inatupiga, unasikia kama ni mbolea imetupwa kwa hoteli.
Juu si baba.
Juu si baba. Hallelujah.
Amen.
Baba ya mtu ni baba ya mtu. Kuna one testimony, one story inasema baba mmoja ama mchungaji mmoja alikuwa mchungaji very smart. Mchungaji very Penda smart.
smart.
Ni mzuri kuwa na mchungaji smart kama mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ule mchungaji kwa chachi yake alikuwa na kipita akienda kwake, kuna mtu, unajua kuna watu wanalala kwa, tuseme kama chokora. Kama Akipita kwa hiyo church Church imekuwa kubwa, imekuwa ndogo, ikakuwa kubwa.
chokora.
Ule mtu ako hapo kama 5 years. Na ule mchungaji smart anapita huyo mtu, anaenda kwake, anakuja kwa service, anaona ule mtu kila saa amelala kwa magunia, anakaa kama makaa, ananuka, ni kama tuseme chokora. Ule mchungaji anaenda. Sasa ikafika mahali Mungu atakataka kufanya jambo. Akataka mchungaji, huyu mchungaji ajue Mungu. Na akataka yule chokora ajue nani?
Mungu.
Umepotea. Mungu akataka ule mchungaji ajue Mungu. Na ule chokora Mungu akafanya huyo chokora ajue Mungu. Sasa unafikiri kutaendaje? Ni siku moja tu mchungaji after service, wakati ibada inaisha, yule mzee amekaa pale miaka 3, miaka 5 ananuka chokora, aingie kwa kanisa. Na unajua akiingia kwa kanisa huku kuote utasikia ni kama lori ya takataka imetupwa hapa. Kuna nuka. Mchungaji amemaliza kila kitu, ndio anataka kusema the grace, jamaa akaingia. Sasa mchungaji anaona huyu mtu ninamuonanga hapa, huyu chokora anakuja kufanya nini kwa church? Sema amen.
Amen.
Mchungaji ajue Mungu na huyu chokora ajue Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akienda kusema may the grace, jamaa ameingia. Watu wote wa kanisa wakaona huyu ni yule jamaa anaishi hapa nje, kila mtu anamjua. Kanisa inanuka uvundo. Sasa akakuja direct kwa mchungaji. Mchungaji juu ya hasira, mkuja kuharibu kanisa harufu, anaharibu washirika wangu, akatoa pesa akampatia. Unajua hata wazimu akiona pesa anajua. Eh?
Kabisa.
Hakuna mtu ajui pesa. Akatoa pesa ndiye asimsumbue, akampatia pesa, chukua. Yule wazimu akashika pesa za mchungaji akazikunja kunja. Akazipigisha chini. Sasa akamwambia mchungaji akamwambia unataka nini wewe? Na hasira. Ule chokora akamwambia nimekuja kwa kanisa leo kwa sababu nataka huyo Mungu wako. Sitaki pesa leo.
Amen.
Huyo Mungu amekubadilisha. Huyo Mungu nimeona hii kanisa ikikua ikakuwa kubwa. Huyo ndio Mungu ninataka.
Ndio.
Pesa yako sitaki, pesa yako iko hapa chini. Naye Roho wa Bwana Mungu akamunenea mchungaji, akamwambia sasa imefika wakati uombee huyo mtu.
Ndio.
Unajua mtu ananuka ni kama lori ya City Council imemwagwa mbele ya watu. Sasa mchungaji amefunga mapua, unajua ameamuriwa na Mungu. Ni mchungaji aone Mungu na ule mtu chokora aone Mungu.
Ndio.
Pesa imewekwa chini. Nataka huyo Mungu wako. Mungu akamwambia haraka muombe, ni mimi nimemtuma muombe abadilike kama wewe. Akamwekea mkono akiwa amefunga mapua, anamuombea, anamuombea, anamuombea. Akamuombea toba. Alipomaliza kumuombea akasimama. Yule jamaa akasimama. Akasema, mchungaji, nitafuata huyu Mungu wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ilibidi, kuna kitu nataka kueleza hapa. Ilibidi mchungaji wakati amemuombea akawacha kusikia harufu mbaya. Yule mtu alikuwa na pia pesa aondoke asinuke, mchungaji akamuhug.
Kabisa.
Oh, rabashakatarabazai. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Mungu alimwambia kabla uokoke ulikuwa unanuka hivyo mbele yangu mimi Mungu. Na Biblia inasema utakatifu wetu unanukia vibaya mbele za Mungu. Kwa hivyo akamwambia kabla uokoke, hivyo ndio ulikuwa unanuka mbele zangu.
Ndio.
Lakini wakati uliokoka ukaanza kunukia manukato mazuri. Akamuhug. Ule wazimu alikuwa analia chokora, na yeye mchungaji analia.
Mchungaji amehubiria mtu mmoja, amemkumbatia. Haleluya. Hiyo harufu hajui kule ilienda, anamuombea, wanafurahiana, wanasherehekea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usisahau nilisema church is a family. Na nikasema kanisa inaongozwa, inashikiliwa na upendo.
Kabisa.
Kuna mahali inafika hata kama unanuka, as long we are a family, siwezi sikia hiyo kunuka yako.
Ndio.
As long wewe ni wa familia yangu. Haleluya.
Amen.
Niona watu pastor rafiki yangu wamechukua brother yao mahali, brother in law, wamemchukua wamempeleka rehab. Na huyu mtu hakuna mtu alikuwa anamtaka, he was almost akufe. Wakamchukua wakampeleka rehab. Lakini hata vile alikuwa, hata nimeona kwa my wife, vile huyu brother alikuwa mlevi, wakina wale wamezaliwa na yeye wanamhug tu. Mimi hata siwezi mkaribia. Wana maana waoni hiyo mkunuka. As long we are a family na tumeunganishwa na upendo, hauwezi sikia mwingine akinuka.
Ndio.
Akamkumbatia, analia, yule jamaa ameokoka na machozi. Sasa ni mchungaji amwambie ambadilishe, abadilishiwe nguo. Haleluya. Na wacha nikuambie, huyo wazimu watu walimjua.
Mjua.
Huyo mchungaji alikuwa ameenda makrusade. Alikuwa anaenda?
Na crusade.
Hebu guza mwenzako mwambie, huyu mchungaji alikuwa anaenda makrusade, alikuwa anafanya ma revival, makrusade alikuwa anaenda sana, lakini kupitia ule chokora alivookoka, watu wakasikia chokora ameokoka, ameingia hiyo kanisa. Hiyo kanisa iliongezeka mara tatu bila makrusade, lakini crusade moja kanisa ikabadilika.
Amen.
Wale Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kijana ameenda na mali, ametumia yote, ametumia kila kitu, ameharibu kila kitu. Mawazo yake ilipomrudia akasema, east or west, home
Is the best.
the best. Bwana asifiwe.
Amen.
Kasema sasa mimi nimeanza safari ya kurudi kwa baba yangu. Ambia mwenzako, anza safari ya kurudi kwa baba.
Anza safari ya kurudi kwa Baba.
Na ukiona, unajua saa nyingine ni vizuri niwasaidie. Ukiona umemaliza hata miezi 6, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, ambia mwenzako ukweli ni mzuri. John 8:32, utajua ukweli nao ukweli utakuweka huru.
Yes.
Ukiona umemaliza miezi 6 unaweka status, hata mahubiri ya Nigeria, mahubiri ya wapi, mahubiri ya wapi, haujawahi hata niweka kwa kaposta miezi 6. Hata kwa status yako umeweka, sasa kuongea siasa, umeweka ni umeweka nani? Mimi ndio Sifuna, umeweka sijui nani, umeweka hiyo. Haleluya. Na haujapata ka chance ka one day, nipitie tu kwa status yako.
Amen.
Mwambie anza kupanga safari ya kurudi kwa baba.
Panga safari ya kurudi kwa Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu haleluya, ni vizuri huyo baba yako vile alivyo, ukuwe proud to be called mtoto wa huyo baba.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Anaweza kuwa hana mambo kubwa, lakini unajivunia. Unajivunia kuitanishwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baba mzuri lazima ajue timing.
Maturity in a father. Sijasoma mahali, ni Mungu ananisaidia. Maturity in a father, a true father. Lazima ajue time ya kuleta na time ya kuachilia.
Ndio.
Naonaga kwa maharusi, wakati tunafanya maharusi,
Maharusi.
kama harusi wewe ni dada, dada analetewa nini na baba yake na mama yake? Hamjui? Very nice. Asante wazee wangu. Dada msichana kama anaolewa kwa harusi yake, analetewangwa na baba yake kitanda. Anaambiwa huko tumetoa kitanda yako, uende uweke kitanda yako kwa mzee, mtengeneze nini? Familia. Bwana Yesu asifiwe. Uende utengeneze nini?
Familia.
Kwa hivyo baba lazima ajue time ya kuleta na kutoka. Kama kuna kitu bila maturity inaweza umiza baba, ni wakati mshirika anakuja kanisa na wakati wa kutoka. Sababu ikifika wakati wa kutoka, kwa baba mzuri anajua ni wakati atoke. Pengine anahitajika kufanya huduma mahali, pengine anahitajika kuwa mchungaji. Na mchungaji mmoja akaniambia, nililea kijana kutoka akiwa mdogo, nikamsaidia, wakati amekuwa mkubwa akanitukana na akaenda kufungua kanisa kuhubiri. Sasa akaniambia nitafanyaje? Nikamwambia zaa mwingine. Sio time ya kumtukana na kumlaani, zaa mwingine. Maana wakati wa kukuja na wa kutoka huko, hata wakati wa kuajiriwa kazi na wakati wa retirement uko, wakati wa kuingia dunia hii na kutoka uko. Kwa hivyo mshirika akitoka, kama wewe sio mature father, ndio mnashikana mikono mkirusha maneno wakitoka. Wacha aende na amani, na hata kama ataenda safari ya mbali, afikirie mawazo yake, kuna mahali niko na baba, atarudi, maana baba haukutupa neno la kumdhuru.
Yes.
Zinaongea na mtu? Yeah, lazima ujue season. Hallelujah.
Amen.
Now, ule kijana kwa sababu ni mali yake alichukua sehemu yake, akaenda akauza, akaenda nchi ya mbali kufanya mambo yake akamaliza. Alijua dunia yote, hata kama nimekosea, mahali naweza enda nikubaliwe ni kwa baba.
Ndio.
So hakuenda kupitia kwa uncle, hakuenda kupitia kwa auntie, alirudi tu pale kwa baba yake. Alikuwa amefanya mambo mabaya, alikuwa ameleta hasara kwa familia ya baba, lakini akasema afadhali niende niwe mtumwa pamoja na watumishi wengine kwa baba yangu kuliko kwa mfanyikazi mahali nje. Acha nikuambie, ukiwa kwa mikono si ya baba, hao wengine hawana huruma.
Kweli.
Hawana huruma. Nataka kusema na hii microphone, hata kama kuna mshirika ametoka hapa ameenda, ametoka hapa ameenda kanisa ile, ameenda headquarter, ameenda wapi, mimi hakuna mahali anaweza sema in fact wale nimeng'ang'ana na wao nimesaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wanapigaga mateke baba, lakini baba anabaki kuwa baba.
Amen. Ndio.
Hata akienda na arudi, mimi sina shida na mtu.
Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wako hata hapo wameendaenda na wamerudi, sina maana. I know the love of a father. Haisikii harufu, haioni hasara, kwa sababu huu upendo si wa bandika, ni upendo wa kweli.
Ndio.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Now, yule kijana akafanya mahesabu, akajua dunia yote mahali inaweza kuwa safe, mahali inaweza kuwa kwa mikono mizuri, hata kama nimefanya hasara, hata kama nimefanya mambo mabaya, hakuna mtu anaweza nionea huruma.
Hakuna mtu anaweza nikaribisha isipokuwa my own father. So akapiga safari, akaenda, akaenda. Sikia hii.
Ndio.
Baba yako, Bible inasema unakuwa na baba mmoja lakini washauri wengi. One father, many guardians. Sijui kama tuko pamoja.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ukishaingia kwa baba, ukishapata baba, baba anasikia hata harufu yako.
Ndio.
Unajua Jacobo alisema, anasema harufu ni ya nani? Harufu ni ya Esau. Harufu ni ya Yakobo, lakini nywele ni za Esau.
Ndio.
Baba ukikaa naye vizuri anasikia mpaka harufu yako. Bible inasema yule kijana akiwa mbali, baba yake akaanza kusikia harufu yake.
Ndio.
Akiwa mbali, baba anaanza kusikia harufu ya kijana.
Anakuja.
Kijana anakuja.
Anakuja.
Akatoka nje, akamfuata.
Ndio.
Akatoka nje, akamfuata. Alipoenda kwake, hata hakuona ile pesa imeharibiwa. Hakuona vile ananuka nguruwe.
Alio.
Hakuona vile alikuja na ngongoni na chawa.
Baba.
Akamkumbatia. Kwa baba yako kuna vitu nyingi kuliko mahali unaenda kutafuta msaada.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Zile nguo alienda nazo zilikuwa zimechakaa. Haleluya.
Amen.
Akamkumbatia. Akamkumbatia na nini? Na upendo. Akamkumbatia mwana aliyepotea. Na saa hiyo amemaliza karibu bilioni 3. Amemaliza milioni 20. Ameenda amemaliza yote. Haleluya. Lakini baba hana hasira.
Ndio.
Anajua hata kama pesa imepotea, huyu si mtu wa kutafuta, huyu sio mtu wa kunitafuta, huyu ni mtoto wangu.
Ndio.
Ni kama nahubiria mtu.
Yes.
Akamkumbatia. Ananuka nguruwe kwa watu wengine, ako na chawa kwa watu wengine, ako na ngongoni kwa watu wengine, lakini kwa baba yake hizo vitu zote hazisikiki.
Kabisa.
Kamkumbatia, akaambia huyu kijana, namwambia dadi, nimekuja nikuwe mmoja wa wafanyikazi wako. Ambia mwenzako, kwa baba yako uweze kuwa mfanyikazi.
Kwa baba yako huwezi kuwa mfanyikazi.
Hakuna rule kama hiyo, hakuna law kama hiyo.
Ndio.
Kwa baba huwezi kuwa mfanyikazi,
Ni mrithi.
wewe ni mrithi.
Ndio.
Akamkumbatia, akaambia wafanyikazi, haraka haraka, muende mlete mavazi avalishwe.
Yes.
Kwa baba yako kuna mavazi.
Baba. Baba.
Kwa baba yako kuna pete ya utawala.
Baba.
Kwa baba yako kuna viatu.
Baba.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa baba yako kuna viatu. Alikuja miguu tupu, lakini anaambiwa vitu tatu. Kwanza, mvalishe nguo. Nguo inafanya nini? Nguo inaficha uchi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali pamoja tu watu hawajuangi wako uchi. Kuna mahali pamoja watu wanapendana. Joshua, mahali pamoja tu. Naambiwa mochari. Umeshaona mochari ya female na male? Eh? Morgue ya male na female. Haujaiona? Na choo? Choo? Male? Choo kuna male?
Na female.
Dormitory?
Male, female.
Ward?
Male, female.
Lakini mochari watu wanapendana wote.
Common room.
Watu wanapendana
wote.
Aidha ni nani? Na saa hiyo hamuna nguo, hamuna. Lakini sasa baba akaona huyu mtu hata kama ako na manguo ako uchi, ako mochari.
Avalishwe.
Akasema hautakaa mochari tena kwa sababu umefika kwa baba. Baba ako na uhai. Mahali umewekwa kwa mochari, baba amebeba uhai.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Akamtoa hizo manguo maana aliona ako uchi. Akaambia wafanyikazi muvalishe nguo safi.
Safi.
Utawala akapatiwa pete ya kwenda kufanya biashara. Baba ako na kila kitu unahitaji.
Ndio.
Sema amen. Enda ufanye biashara, enda uende ng'ambo, visa ikuje, enda ukuwe tajiri.
Amen. Yes.
Akampatia pete. Haleluya.
Amen.
Akarudi akavalishwa viatu, akarudi akachinjiwa.
Yes. Ndio.
Mtu aliyekosea akachinjiwa ndama mnono, wakaanza kusherehekea.
Ndio.
Mimi nimekuja tu kuhubiri upendo wa baba.
Baba.
Ho shakataramazaya. Upendo wa baba.
Wa Baba.
Anaweza kuwa hana koti mingi, anaweza kuwa hana viatu nyingi, lakini baba amejaa upendo.
Baba. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Mtu alikuja akaniambia hapa, mimi nimefika mwisho dadi. Sasa ni Christmas, nataka niende nione wazazi wangu. Haleluya.
Amen.
Nikamwangalia nikaona tu huruma. Hiyo Christmas ingine nilishindwa kuenda kuona wazazi. Na dadi umetuambia kwa kanisa watu waende wakatembelee wazazi. Mimi nimekuja sina fare, sina chochote naweza pelekea wazazi. Sikukuu iliyopita sikuweza kuenda kwa wazazi. Nikamnunulia shopping, nikampatia fare ya kwenda na kurudi, na nikamuongezea pocket money.
Baba. Baba. Baba.
Haleluya. Ukiwa kwa baba,
Amen. Ndio.
unafikiria alifurahi aje? Akafika nyumbani akapatia mama yake, ako miaka 86, 80 something. Akamwambia, "Mam, salimia mchungaji wangu." Anasikia ako proud. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, uwe na shida, uwe wapi, baba hajali. Bwana Yesu asifiwe.
Kweli. Amen.
Akaenda akafurahi, wakafurahia, na akarudi kwa mkesha, akasema kweli nimemshukuru Mwenyezi Mungu.
Niko na Baba. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Huyu kijana akafanyua mpaka sherehe. Haleluya.
Amen.
Baba hana haja ya kuangalia kule umekosea. Upendo wa baba utakushikilia mpaka dakika ya mwisho.
Ndio.
Lakini usisahau, ukitoka kwa baba hawezi kusaidia ukiwa mbali. Maana kijana akiwa mbali ndiye amepatana na mashida zote. Lakini aliporudi, chochote alihitaji alipata kwa baba yake. Upendo wa baba. Upendo wa baba.
Baba.
Upendo wa baba hauna mwisho. Ule baba akamhurumia mtoto wake. Baba atakuhurumia hata kama atashindwa kukupatia kitu, hata kama atashindwa kukufanyia kitu, atajaa huruma ndani yake. Sema amen.
Amen.
Na baba anaweza kupatia neno likupeleke mbali sana.
Ndio.
Kuna mtu alitoka ushago, hakuwa na kitu, hakuwa na pesa, hakuwa na chochote, lakini alitoka nyumbani na neno la baba, enda ufanikiwe.
Ndio.
Leo amejenga manyumba, leo anaendesha gari yake, sio pesa alipewa, lakini baba alimtuma Nairobi na neno enda ufanikiwe.
Ndio.
Sijui kama unaona hiyo kitu. Amen. Upendo wa baba.
Wa Baba.
Na usiwache baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaa kwa baba. Ngojea Mungu chini ya kwa baba.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maana baba, kama kuna kitu Mungu amekupatia maana ni huyo baba.
Yes. Ndio.
Amen.
Amen.
Mimi nataka kusema mnaweza, watu wanaweza, na hii pengine hujui, watu wanaweza kushikana kwa ushirika, wanaomba, washikane kwa maushirika, wanaomba, Lakini huyu anaitwa baba akuje atamke neno moja lipite kuliko hiyo maombi yote mmeomba siku mzima.
Kweli.
Hiyo neno ipite, ilete mafanikio.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi natamani tu ujue upendo wa huyu baba, huyu Mungu. Umemkosea mara ngapi? Hajakupiga, hajakukataa, anakupenda vile ulivyo. Pesa umetumia, lakini kuna baba anakupenda kabisa. Church ya Kristo inafaa kuwa familia. Nimeongea na mtu leo. Haleluya. Leo saa ingine nasikianga kesi za praise and worship, sasa wanastuka. Nasikianga kesi zao. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mbaya, huyu anafanya, hata za kwaya, hata za Asha. Lakini nashukuru Mungu, makesi yote mnaleteanga baba. Ule mbaya na ule mzuri wote ni wa baba. Wanatoshea kwa kifua ya baba.
Yes.
Hakuna mwenye nimefukuza ama nimetukana. Maana na nyinyi mnaleta kesi kwa baba.
Baba.
Ile uamuzi baba anaweza fanya iko na upendo na iko na neema. Kwa sababu uamuzi wa ndugu, vile ndugu anaweza amua, sio vile baba anaweza amua. Vile sister anaweza kujudge, sio vile baba anaweza. Wakina Ruben, wakina nani, waliona Joseph wakatoa hukumu mbaya. Joseph alipendwa na baba yake, wakasema watamtupa kwa shimo. Lakini nashukuru Mungu hakukuwa kumenyesha, kwa hivyo hakukufa kwa shimo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ndugu zako hawezi judge vile baba anaweza judge.
Yes.
Imeenda kesi moja ya mzee moja, kwa nyumba yake kuna minister, na minister ako hapo, kuna brother yake mlevi, kuna mwingine ajisaidii, lakini mzee anasema kwa hii nyumba yangu, either we ni minister, rudisha bendera kando. Kama wewe uko na cheo, weka cheo kando, naongea na watoto wangu. Haleluya. Unajua kuna watoto wanahonga baba zao ndio wapige wengine, lakini baba mzuri atakula alafu atoe uamuzi wa kweli. Hata kataa hiyo unamuhonga, atakula alafu aseme nyinyi wote ni watoto wangu, sitaki furugu katikati yenu. Haleluya.
Amen.
Yes, uzuri baba ambaye anapenda watoto wake. So nikimalizia, yule kijana akarudi kwa baba yake na akarejeshewa. Hata kama aliuza, baba yake alikuwa na ingine ya kumpatia, kampatia utawala, kampatia kila kitu. Ndugu yake akakasirika, akasema hajawahi chinjiwa, akaleta manunguniko, lakini baba akamwambia, ndugu yetu yako alikuwa amepotea, lakini sasa amerudi. Hata wewe ulikuwa umepotea na sasa umerudi.
Yes.
Hakuna maswali ya kuulizwa kwa baba yako. Ulikuwa wapi? Ulitumia pesa aje? Kwa baba yako kuna kitu inaitwa upendo na neema. Haleluya.
Amen.
Nasikianga watu wakihubiri grace ama to be gracious. Watu wanahubiri kuhusu neema, lakini watu hawajui neema ni nini. Neema imebeba uzito mkubwa sana. Neema imebeba uzito mkubwa sana.
Sita.
Hata kila mtu anajua watoto wake na wote ni wako. Hata mwenye huwezi tuma kwa bank unamjua na hujawahi mkana. Watoto wako wote wanatoshana. Kuna mwenye unaweza tuma akakuwekea pesa kwa M-Pesa, kuna mwenye huwezi tuma. Na wote ni wako.
Ni wako. Kweli.
Si ni kweli? Kuna mwingine unaweza mwambia enda mfanya hivi, enda hapa, enda, unawajua wote na unawajua na viwango. Hata Mungu anatujua hivyo.
Ndio.
Wewe ni mdhaifu pande hii, wewe ni mdhaifu pande hii, wewe uko hivi, lakini nashukuru Mungu sisi wote ni watoto wake. Sema kwamba katika John wale inasema kwamba tukipendana sisi ambaye ni Wakristo, tukipendana dunia mzima itajua kwamba sisi ni wa Mungu. Si tupendane Jesus Winner mpaka watu wajue Jesus Winner sisi ni wa Mungu kupitia kwa upendo.
Sema amen.
Amen.
Amen. Simama tu na miguu yako. Sitaki kuendelea kupita hapo. Nataka tu ujue kukaa katika upendo huu wa Baba kwa jina la Yesu. Simama tu tuabudu Mungu, tumwambie Mungu jambo kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Baba, umetufunza kuhusu upendo na neema, umetuambia kanisa ni community ya upendo, kanisa ni family.
Yes.
Bwana wa majeshi, tusaidie kujua kwamba ndugu zetu na dada zetu wakati wamepitwa na udhaifu, wako na wadhaifu, hatutawachukia, hatutawadharau, ni kwa sababu sisi ni familia. Bwana tusaidie, Bwana tuongoze, Bwana tujalie neema na kibali, ni kwa sababu uko na nguvu na uwezo. Bwana wa majeshi, tumejua Baba, wewe ni Baba umejawa na upendo, wewe ni Baba umejawa na neema. Wakati kila wakati Bwana wa majeshi, tumekukosea, tumekutendea mabaya, hauchoki nasi Baba yangu, hauchoki, hautudharau, unatupenda tu na upendo wa milele, unatupenda na rehema zako na neema zako. Tumesikia ujumbe wako siku ya leo. Bwana tusaidie kukaa chini ya upendo wako, upendo wako Kristo wa Nazareti. Ulimwaga damu yako msalabani ili tukapata wokovu wako, ulimwaga damu yako msalabani ili tukakubalika kuwa wana wa Mungu. Waliyempokea Kristo na kumwamini walipewa nguvu za kuitwa wana wa Mungu. Saidia kila mmoja Bwana wa majeshi, ongea na Mungu siku ya leo, mwambie Baba, nataka kukaa chini ya upendo wako. Mwambie Baba, nataka kukaa chini ya neema yako. Wewe ni Mungu umejaa upendo na neema. Katika jina la Yesu Kristo, nataka tuongee na Mungu siku ya leo. Fungulia Mungu moyo wako, mwambie Baba Mwenyezi Mungu, kama si upendo wako leo singekuwa hai, kama si upendo wako Baba leo singekuwa kwa hii madhabahu, kama si upendo wako mtakatifu leo sijui ningekuwa wapi. Lakini Baba umejaa neema, lakini Baba umejaa upendo. Tunakuabudu asubuhi ya leo, tunakutukuza asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Hapa tumefika Baba wa mbinguni, imegharimu mkono wako Jehova. Hapa tumefika Bwana wa mabwana, imegharimu mkono wako Bwana wa majeshi. Ni upendo wako mwingi Jehova uliyetupenda nao Bwana wa majeshi, ili tukaweza kuitwa wana wako Bwana. Umetutendea mambo makubwa, umetutendea mambo ya ajabu kwa sababu ya upendo wako mwingi katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na hakuna mwingine kama wewe.
Yes. Ndio.
Sifa na utukufu na heshima ni zako.
Yes.
Asante Bwana wa majeshi, asante Mungu wa Israeli.
Asante. Asante.
Pokea sifa zote na shukurani. Inua mkono juu nikuombe.
Yes.
Baba wetu, kwa jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu ya neno lako.
Yes. Ndio.
Neno lako ni wewe mwenyewe Jehova.
Yes.
Neno lako ni taa kutumulikia.
Yes.
Neno lako Baba linatufunza. Neno lako Baba linatutia nguvu.
Yes. Ndio.
Neno lako Baba ni nuru ya uso wako Bwana.
Yes.
Umetunenea kuhusu upendo wa Baba.
Ndio.
Bwana tusaidie kukaa chini ya upendo wako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Baba, ninaomba siku ya leo, kwa sababu umetufunza kuhusu upendo, wacha upendo ukadumu katikati yetu.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Tutakapodumisha upendo, hata dunia mzima itajua ya kwamba sisi ni wako Bwana wa majeshi.
Yes. Ndio.
Baba, ninaomba kwa kila mmoja siku ya leo, tutashirikiana na upendo, tutakaa na upendo na umoja kupitia kwa neno la siku ya leo.
Yes. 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 Yes.
Hili neno halitakurudia utupu, lakini litatimiza kila kusudi ulituma likatimize Mfalme, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Tunaomba Bwana ukaonekane, tunaomba Baba ukatukuzwe.
Yes. Ndio.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako.
Yes. Ndio.
Jina lako Baba liabudiwe na jina lako Baba litukuzwe.
Yes. Ndio.
Pokea shukurani zote na sifa, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Yes. Amen.
Wale wako online, Bwana awabariki. Tunapo kaeni chini, tunapodumisha upendo wa Baba, Mungu awatende mema kwa jina la Yesu Kristo. Wacha niombe na nyinyi. Sema kama hujaokoka uko online, sema Bwana Yesu, nakuja kwako, nisamehe dhambi zangu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Kutoka leo nimeokoka na nimeamini. Mungu akubariki. Baba, naombea wale wako online, ukawabariki na ukawatenda mema, ukawadumisha katika upendo wako Mfalme, wabariki na wainue kwa sababu wewe ni mwaminifu. Naombea wote baraka, neema na kibali. In Jesus name we pray. Amen. Shalom. Peace of God. Amen. Thank you.